Stahili heshima. Hata dakika 30 sitazifikisha. Nataka nimalizie tu kwa kutoa mausia kwa watu ambao tumekuwa pamoja nao kwenye semina. Kama kuna mtu amenielewa, mkazo kabisa ambao nimekuwa nikijaribu kukazia ni kwamba huduma yoyote, iwe ni uimbaji, iwe ni chochote, tunaifanya kwa nguvu za MUNGU. Tunaifanya chini ya uwezesho wa nguvu za MUNGU. Haipaswi kuifanya nje na hapo. Utaanza kuimba nje ya key. Nadhani nikiongea hivyo waimbaji mnanielewa. Mtu akiimba nje ya key inakuwaje? Kwa maana hiyo inatakiwa iwe hamu ya kila mtumishi wa MUNGU anayemtumikia MUNGU katika njia ya uimbaji kuhakikisha amembembeleza MUNGU ipasavyo mpaka MUNGU akashawishika kuachilia nguvu zake juu yake, ili unaposimama, ukisimama hatukuoni wewe, tunauona utukufu wa MUNGU. Hapo ndipo tutaweza kupindua ulimwengu wa giza. Sasa nilitaka kuongea pointi mbili vinavyochochea ili uwe na nguvu za MUNGU kwenye maisha yako. Vinavyochochea viko vingi, lakini mimi nataka nikupe vitu viwili tu. Cha kwanza, pambana utakavyoweza uhakikishe unakuwa mtu wa rohoni. Najua huu ni msamiati unahitaji ufafanuzi. Kuwa mtu wa rohoni anayeishi kwa kuongozwa na Roho. Anasema enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Ukiwa mtu wa rohoni, maana yake pambana kufisha utendaji wa mwili kwenye maisha yako, ufike kiwango ambapo mambo ya kidunia yasiwe na nguvu ya kukuvuta au kukuzuia au kukukwamisha, kukupunguzia mwendo wa wewe kuzama kwenye mambo ya rohoni. Hicho ndicho ninachomaanisha. Iko hivi, kama hauishi maisha ya rohoni, maana yake vile vitu vya kidunia ndio bado vina nguvu kwenye maisha yako. Ukisema Ukisema ngoja leo nitaamka kuomba, na ukaweka na alamu, ile alamu ikipiga na ukafaulu kuamka, mwili unakuwa na nguvu, unasema nitaomba kesho. Kwa una manake utendaji wa mwili bado una nguvu. Na kwa taarifa yako, miili yetu hata siku moja haiko tayari kukupa uhuru mkubwa wa wewe kuyafanya mambo ya rohoni. Unataka ufanye mambo ya kimwili. Utafurahia kuangalia filamu, utafurahia kuangalia maigizo, mizengwe, sijui na nini na nini. Lakini ukisema nataka nianze kusoma neno, usingizi sijui umetokea wapi. Ukiona yani kama unaishi maisha ya namna hiyo, bado hujawa wa rohoni inavyotakiwa. Mtu wa rohoni ana misuli ya kiroho. Nakumbuka wakati tunaokoka, unatoka shambani kulima na jembe la ng'ombe saa 6, una njaa ya kufa mtu. Unatoka kwa aidha unaenda kuchunga wale ng'ombe au unaenda kwenye palizi. Maana mimi nimekulia kijijini kabisa. Ukitoka kwenye palizi saa 10 labda kulikuwa na ibada kanisani, unaenda kanisani kwenye ibada labda kama ni maombi. Ukifika kwenye maombi, mwili misuli imechoka kama yani imechoka isivyo kawaida, lakini likifika swala la ibada ni kama vile hujatoka shambani. Ukianza kuomba, unaomba kwa sauti ya juu mpaka mishipa inataka kuchomoka. Enzi zetu sisi tumekulia, mkienda kwenye mkesha, sio kama mikesha ya siku hizi. Mikesha ya siku hizi mna hapo katikati yetu mna break ya chai. Unakuwa na mapumziko ya chai. Alafu unakuwa na comedy. Sisi mikesha yetu ilikuwa hivi. Tukisifu Mungu kuanzia saa 3 mpaka saa 6 kasoro. Saa 6 kasoro tunaanza kuweka mahitaji. Tukishalianzisha kuomba, tunasema amina saa 12 asubuhi. Ndivyo tu, yani huko ndiko tumelelewa. Kwa hiyo huwezi ukajitetea sababu yoyote kwangu. Kama unajua mimi na mambo mengi sana au sijui siku hizi nachoka sana. Hakuna. Iko hivi. Kama maisha yako ya rohoni yako vizuri, iko hivi. Kama maisha yako ya rohoni yako vizuri, hata kama mwili umechoka, maana yake roho yako au mtu wako wa ndani wa roho una nguvu kuliko sauti ya mwili wako. Kutakuwa na msukumo wa kusema hata kama nasikia kuchoka, lakini lazima nipige saa moja kwenye maombi. Na iko hivi, kama unajisikia umechoka, ukianza kuomba na unasikia kabisa umechoka, wewe ukasema nitaomba, ukalazimisha lazima niombe. Utakapoanza kuomba dakika 10 za mwanzoni utastruggle. Dakika ya 15 utashangaa kuna kanamna fulani kanaanza kutokea. Baadaye Mungu akiangalia determination yako kwamba huyu mtu kadhamiria kufanya hiki kitu, anasema malaika shuka moja mara moja, kamtie nguvu huyu. Kabla unasikia nguvu sijui zimetoka wapi, ukipiga magoti ukija kunyanyuka masaa 3 yameisha.
Amen. Yes.
Pambana uwe mtu wa rohoni. Ukiwa mtu wa rohoni, maana yake muda wako mwingi utayafanya mambo ya rohoni. Kwa hiyo utakuwa hekalu, au utakuwa chumba, au utakuwa sehemu ambayo MUNGU atawekeza nguvu zake kwako. Twakupa heshima, sifa zote, ewe Mungu.
Madakika ya kutosha unashandalize, unanena kwa lugha. Hapo mtoto wako hayupo, mume hayupo, mke hayupo, watoto hawapo, wakina nani? Wewe peke yako unapata mahali, unaunganisha antena zako, unanena kwa lugha. Rabababababa. Inaweza ikawa ni saa 7 za usiku unaamka, wakati wengine wanakoroma uko rika taparadara remamamama mpaka saa nzima. Ukifanya hivyo kila siku, the power of God will find a hiding place in your life. Nguvu za Mungu zitapata mahali pa kujificha. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwa nini kunena kwa lugha? Wakorintho wa kwanza 14 inasema hivi: anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Alafu sasa ngoja niwaambie waimbaji, ninyi ndio mlitakiwa muwe namba moja hata kwenye kuomba. Kwa nini? Kwa sababu kila siku au kila Jumapili nyinyi mko madhabahuni, mnatoa nguvu ndani yenu, mnatoa kitu, mnahudumu. Sasa kama wewe unatoa tu kila siku alafu hauingizi, mwisho wa siku utakuwa huna kitu, unakuwa hauna kitu cha kutoa. Ndio hapo sasa mnasimama hapa, mapepo yamejaa humu, mnaimba, mapepo na yenyewe yanakaa yamestarehe, yanasikiliza wimbo mpaka mwisho, kwa sababu there is no fire on your life. Lakini mngeijua hii siri, mngejitoa sana kwenye maombi na hata maombi ya kunena kwa lugha, ili muda wote uwe umefurika moto wa Mungu, uwe umefurika mafuta ya kimungu. Ukisimama kuhudumu, ukishika microphone namna hii, vitu vinaanza kutokea, cheche za nguvu za Mungu zinaanza kugusa maisha ya watu. Anasema anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Iko hivi. Kwa mfano hapa ninavyoongea hivi, kuna kitu kinanitoka. Nikitaka niwe salama, lazima nipate muda wa kureplenish, wa kurudishia ile nguvu inayopotea sasa hivi. Na njia ya kuirudisha ni kunena kwa lugha. Maana ukinena kwa lugha ndipo pale palipobomoka unapajenga. Roho Mtakatifu anapajenga, anapaimarisha. Palipokuwa na udhaifu panaanza kuimarishwa, panakuwa na nguvu tena. Lakini janga lililoko leo, tuna Wakristo na watumishi wa Mungu ambao kunena kwa lugha ni yaani wanahesabu. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 18, Paulo alisema hivi: twakupa heshima sifa zote Bwana Bwana, ewe Mungu ni mkuu sana. Anasema hivi, namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Wewe ni Mtume Paulo. Watu wengi hamjui hili, Wapentekoste wengi hamjui hii siri. Huwa mnajiuliza hivi, kwa nini wengine wakisimama tu tunaanza kuona mambo yanatokea? Sasa nataka niwaambie hiyo siri. Niliwahi kufanya huduma na Bishop Henry Minani, kama unafahamu, wa Kampala. Yule mtumishi akisimama hivi, akishika mic hivi, yaani hata kama praise and worship walikuwa hawajatengeneza anga vizuri, akisimama madhabahuni hivi, hali ya hewa inabadilika yenyewe kwa yeye mwenyewe kusimama. Tukaenda Ukerewe mwaka 2003 kama sikosei. Tukafika pale, kwa kuwa kipindi kile alikuwa bado mwembamba mwembamba sana.
Shemasi mmoja akamchukulia poa, akamdharau dharau mpaka mtumishi anaanza kujitetea kwake, jamani, mimi ni mtu mzima, nina binti yangu yuko sijui form ngapi huko, jamaa haelewi, anamdharau tu. Alafu bahati mbaya siku ya kwanza hakuhubiri na kesho yake hakuhubiri. Asubuhi, jioni akasema naomba niwasalimie, mimi nitaanza kazi kesho. Aliposimama akashika maiki akasema nataka niwasalimie na salamu yangu iko hivi, naomba mniletee yule pale. Aliponyosha mkono namna hii, yule mtu aliruka juu na mapepo akadondoka chini, akaletwa. Halafu wakati hajamaliza na yule pale akimaliza kunyosha mkono namna hii, mtu ameshadondoka chini, akamnyoshea mtu tena, alikuwa mgeni ametoka Dar es Salaam. Yeye alikimbia kama nyoka kutoka huko nyuma kuja huku madhabahuni. Baada ya sekunde chache, hali ya hewa, anayejazwa Roho Mtakatifu hapo, mwenye mapepo naye ndio yanamlipuka, ikawa vurugu takatifu isivyo kawaida. Sasa fuatilia maisha yake sasa. Sio sana kusema watu wengine mama wana bahati. Wana bahati kweli. Yaani wao Mungu amewapendelea. Hakuna cha bahati, ni investment wanayofanya, uwekezaji wanaofanya. Na uwekezaji mmojawapo ni kupata muda wa kunena kwa lugha kila itwapo leo. Ukifanya hivyo, MUNGU ataachilia nguvu zake kwenye maisha yako kwa namna ya tofauti. Mwenye masikio alisikie neno ambalo mtumishi wa MUNGU kutoka Arusha amewaambia watu wa Shinyanga. Asanteni sana, tumekuwa pamoja kwa siku hizi. MUNGU awabariki sana. Haleluya. Ninapomalizia, ngoja niwafundishe kawimbo kangu kanaimbwa hivi: Bwana